Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni bahati leo kuwa katika ofisi ya Sheikh Yusuf. Labda malengo na sababu ya kufungua ofisi hii ni yapi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, Sheikh Muhammad. Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, bi ni'matihi tatimmu salihat, na rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala maneno yetu, harakati zetu, matendo yetu, juhudi zetu ziwe kwa ajili yake Allah, na tuweze kufikia malengo ya hapa duniani na kesho akhera. Karibu sana Sheikh Muhammad kwenye ofisi yetu hii ya Sheikh Yusuf Counseling, Consultancy and General Service. Hii ni ofisi ambayo tutakaoweza kupunguza kama hatuwezi kusuluhisha matatizo ambayo yapo kwa jamii, matatizo ya kijamii kwa ujumla, ya mambo ya ndoa, mambo ya tarbia, utesi ambao utokea baina ya watu, kuwafanyia islah na mengine mengi. Basi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tutaweza japo kupunguza. Hakuna lengo lingine la ofisi hii isipokuwa lengo lake ni hilo. Labda swali la kwa nini nimefungua ni kutokana na maoni ya wengi. Kwa kweli hii ofisi ni maoni yenu nyinyi, watazamaji wapendwa, kwa sababu kila tunapokaa waniuliza watu, Sheikh Yusuf, ofisi yako iko wapi? Ofisi yako iko wapi? Na mimi sikutaka kuwa tofauti na wengine. Tumezoeleka sisi mashekhe ni watu wa msikitini, lakini kwa kuwa watu wameonelea hilo, basi mimi nimefanya kwa mujibu wa mapendekezo ya watu. Baada ya kuwa naifanya kazi hii kwa siku nyingi maeneo tofauti tofauti, pale ninapopata hata kuendea watu mimi kuwasikiliza, lakini mwisho wametamani wenyewe niwe na ofisi, basi nimewafungulia. Na zaidi ni kuwa jamii yetu kwa kweli na matatizo, hasa matatizo ya kijamii ya ndoa. Yani ndoa, yani hakuna siku itapita tusikose kupigiwa simu au kutumiwa message zisizopungua 6, yani 5 mpaka 6 mpaka 7 saa nyingine wapigiwa simu kuhusu matatizo kama haya. Tumeona kuwa na kituo kama hiki ni kumpa yule mwenye kuzungumza au mwenye kueleza matatizo yake pia ile privacy na anaweza kujieleza bila ya hofu, bila ya haya, bila ya uoga. Manake tuweza kutana mahali kokote kwengine ikawa ni izara pengine, au hata mtu akawa hawezi hata kulia pia, ama alie labda mbele za watu na huku wamwangalia. Basi ikiwa tutakuwa na mahali kama hapa, utamfanya hata yule anayekuja kueleza ana makini kwamba yuko mahali anaweza kueleza matatizo yake na akaweza akasikilizwa na labda apate suluhisho.
Naona ofisi yako ni ofisi ya kifahari, na nimezoea nikienda kwenye ofisi kama hizi basi ni lazima kuna malipo. Labda wewe vipi, utaweka malipo ama ni bure?
Swali la malipo bila shaka, kwa sababu hapa tulipo sasa ni mahali pa wenyewe, na hii ni ofisi ambayo imegharamikiwa, sio pesa kidogo. Kwa hivyo malipo yatakuwepo, na hayo malipo ni ya kuifanya hii ofisi iendelee. Ningetaka tu wale wanaolipa pale wanapolipa iwe nia yao ni kutaka hii ofisi ibaki, ndio tuweze kuwasaidia na wengine wengi. Kwa hivyo malipo ni jambo la kawaida kwa ofisi kama hii, na hata atakayekuja hapa mwenyewe ataona kwamba kwa sababu bila ya malipo mwisho tutaifunga, tutarudi kule kule tuna.
Je, kuna changamoto yoyote ambayo kwamba ya kukabili?
Wallahi kwa sasa hivi naweza kukuambia changamoto ambayo makadirio yangu kutokana na mujtamaa tunaoishi ni kwamba kuwa na ofisi mtu kama sheikh ama daia ama imamu wa msikiti au mtu anajulikaniwa daia ni jambo geni kidogo kwa jamii yetu. Changamoto kubwa itakuwa vipi tutaweza kuwa kinaisha, yani mujtamaa utakinai atoke ende kwenye ofisi ya sheikh kwa ajili ya kutafuta suluhisho la matatizo yake. Kwanza ni kwamba watu wamezoea mara nyingi shekhe huwa ni bure. Kwa hivyo hilo peke yake kuweza kumwathiri akili yake, yani aweze kubadilisha mawazo kwamba la, shekhe pia ni kama mtu yoyote mwingine na anaweza kalipwa pia na anaweza kufungua ofisi, kwa sababu mashekhe tumezoeleka sisi ni watu wa misikitini. Sasa kuwa na ofisi huwa ni jambo geni. Kwa hiyo changamoto ni vipi jamii yetu itaweza kuzoea.
Na kwa sababu kwa afrad, kwa watu wengine, yani kwa hawa, kwa mfano kwa daktari kuwa na ofisi ni jambo ambalo limezoeleka. Kwa wakili kuwa na ofisi ni jambo ambalo limezoeleka. Kwa mfanyabiashara kuwa na ofisi, lakini kwa shekhe kuwa na ofisi ni jambo geni. Na filhali wanadamu wanaposibiwa husibiwa na mengi. Kuna watu huugua maradhi ya kiwiliwili wakatafuta daktari ili wapate dawa. Pengine atakwenda kumuona yule daktari, daktari mwenyewe hata hampi dawa, ni ile kwenda kumuona tu, atalipa shilingi 3,000 4,000, kisha aandikwe kikaratasi atoke, lakini haiwi shida kwake kwa sababu ni jambo amelizoea katika jamii. Sasa tatizo ni kwamba shekhe hajazoeleka kuwa na ofisi, wakati shekhe pia nani daktari kwa namna nyingine, kwa sababu maradhi si ya kiwiliwili peke yake, kuna amradhi nafsian, kuna maradhi ya kiakili, kuna maradhi ya kiroho, ya kinafsi, kuna maradhi ya mawazo mengi, kuna yani mwanadamu asibiwa na mambo mengi, na si kila dawa ndio itakufanya maradhi yake upoe. Saa nyingine maradhi yako yataka maneno mazuri, yataka ushauri, yataka mtu aweze kukinaisha, ndio zikapatikana ofisi kama hizi. Sasa vipi wataweza kukinai jamii yetu ielewe kwamba naingia kama kwa daktari pia, kama vile ninavyolipa kule, basi na hapa nilipe.
Naona harakati zishaanza, unapokea baadhi ya wageni. Je, ndio ushaifungua ama kuna siku maalum ambapo kwamba utaifungua?
Ama kuifungua rasmi sasa hivi nafikiri leo ni tarehe 26 nafikiri leo. Kwa hivyo kuanzia sasa hivi mimi hupokea wageni na naweza kusema ni kama ofa. Sasa hivi silipishi mtu, yani watu wanakuja wananiona niko na ofisi. Lakini inshallah taala tutailaunch ofisi yetu, tutaraji kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tarehe 4 Disemba tutailaunch Afraha Hall na tutaalika watu inshallah taala. Na baada ya hapo nafikiri itakuwa sasa ndio tutaanza kazi rasmi biidhnillah taala.
Sheikh Yusuf, una risala gani utawapa Waislamu kwa jumla, wa bila khasi wanandoa au wale ambao wako njiani watakuingia katika jahazi hili la ndoa?
Tayib, mimi mwito wangu kwanza Sheikh Muhammad si kwa wanandoa peke yake. Mwito wangu ni kwa Waislamu wote na hata wasiokuwa Waislamu, kwamba ofisi hii ni ofisi ambayo tuitazame kama ni mmoja katika senta ya kusaidia jamii, na nataka jamii itazame hivyo, viongozi, wanasiasa, mashekhe, walimu, yani kwamba mimi nimefungua ofisi kwa ajili ya kusaidia, kwa mfano kile kitengo cha kadhi ambayo yeye kazi yake ni kuhukumu, basi kabla ya mambo kufika kule labda waje hapa tuwafanyie islah wa sulhu khair. Na natamani kwamba kila atakayekuja hapa inshallah aondoke na matarajio mazuri, na ndio maana nikaipa theme ya ofisi yetu hii, ama shiari yetu ni open your heart will give you hope, iftah qalbak nu'tika al-amal, fungua moyo wako na sisi tutakupa matumaini. Kwa hivyo mimi mwito wangu ni kwa watu wote kwanza, wabikhasatan wale wanandoa. Tumepata kesi nyingi ndogo ndogo za vunja nyumba, na ukitazama labda walikuwa tu wanahitaji kukumbushwa tu mambo fulani na kuwekwa sawa, kufahamu mambo fulani. Na moja katika kazi za ofisi yangu pia itakuwa ni kuandaa semina hizi za wanandoa, semina za vijana, semina za watu ambao tayari wameshaoana, couple, kukaa na wao na kuwasikiliza. Tutaandaa semina mbalimbali. Ndio ikawa Novemba tarehe 4 tutaanza moja ambayo hii ni ya wanandoa wanaotaka kuoa na waliooa pia. Itakuwa kwa wiki 4. Kila Jumamosi itakuwa ni ya wanaume na kila Jumapili itakuwa ni ya wanawake mpaka mwezi wa Novemba iishe, na mwishowe tutawapa shahada kwenye hiyo tarehe 4 ambayo tutalaunch ofisi yetu, tutawapa certificate ambayo itakuwa na muhuri wa Chief Kadhi, na nataraji Chief Kadhi kama atakuwa na nafasi awe mgeni wetu rasmi biidhnillah taala.
Na je, ofisi yako Sheikh Yusuf inafanya kazi gani na gani?
Naam, Sheikh Muhammad, ofisi yangu nafikiri niko na profile yangu hii ambayo labda nimeeleza zile kazi zote ambazo tutaweza kuzifanya kwenye ofisi yetu hii biidhnillah taala, na ikiwa mojawapo ni mambo kwa ujumla ya kijamii, kwa mfano masala ya ndoa, masala ya islah baina ya watu waliokosana, tarbia kwa watoto, kuandaa semina mbalimbali, hata kutoa information kuhusu Uislamu na kusilimisha, kutoa vyeti vya ndoa, kuozesha, naweza kusema kuchukua jukumu la kuwasimamia Ambao hii itakuwa ni huduma ya ujumla, yani kama vile mtu ataka kujengewa masjid, mtu ataka kuchimbiwa kisima, mtu ataka kujengewa madrasa, au mtu ataka kutawzi'u zakawati hizi, zakatul fitr, zakatul mal, hata mtu ana kafara mathalan ataka kutolewa. Isieleweke kafara, watu wakaona kafara ni ile kutolewa mtu kufa. Yani namaanisha kama mtu kwa mfano alifanya tendo la ndoa, labda ataka kutoa sadaka yake ya kafara mathalan ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, alifanya mchana wa Ramadhani, huwa kuna kafara, labda ataka kusaidiwa katika hilo tumlipie, na mambo kama haya. Kwa kweli ni ofisi ambayo jina lake yajieleza, ni Counseling, Consultancy and General Service, yani tutafanya service zote nyingine. Nyote tuwakaribisha.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.